Yes, bana, habari za Keletso Mkaglwa kutajwa kujiunga na Simba Sports Club. Hili ni dili ambalo tayari wekundu wa Msimbazi walishalimaliza kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu mchezaji alisha saini mkataba na Young Africans walijaribu ku hijack dili hili, lakini wameshindwa kwa sababu moja tu. Mchezaji alionekana kuwa na ushawishi mkubwa zaidi kutoka kwa Steven Barker, lakini pia unajua Simba kimataifa ni more famous zaidi, na kichwani kwake tayari alishaweka jina la Simba Sports Club. Young Africans wamejaribu kutumia kocha wao mpya ambaye wamempata hivi karibuni, lakini ameshindwa kumshawishi mchezaji. Mwisho wa siku akawa tayari ameshakubali kusaini na kuwatumikia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa nimeona tufanye analysis kidogo. Huyu ni winga ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutumia guu lake la kushoto, ni left winger, ingawa ana uwezo pia wa kucheza kama winga wa kulia au mshambuliaji wa kati, center forward. Vyote hivyo anaweza akavifanya. Msimu wa 2025 2026 haukuwa msimu wake bora, itabaki kuwa hivyo, na hata Simba imekuwa rahisi kumpata kutoka Sekhukhune United kwa sababu ni msimu ambao amemaliza akiwa na asisti 6 pekee za ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, lakini tunafahamu ya kwamba amemaliza pasipo kufunga bao lolote kwa msimu 2025 2026, lakini kwa msimu 2024 2025 ndio msimu ambao ulikuwa ni bora sana kwa Keletso, ambapo aliweza kufunga mabao 6 na asisti 11, msimu ambao alimaliza akiwa na goli 17. Kwa hiyo kwa takwimu kwa msimu 2025 2026 alikuwa bora zaidi, lakini kwa msimu ulioisha 25 26 hakuwa katika kiwango bora sana Keletso, licha kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora sana. Kumbuka amewahi kucheza pale Mamelodi Sundowns, amewahi kupita vilabu mbalimbali Amazulu, lakini bado haiondoi ukweli kana kwamba Simba Sports Club amepata mchezaji ambaye ni mzuri kwa aina ya wachezaji ambao Simba wako pale, anakuja kuwa ofa zaidi kitu kizuri zaidi, kwa sababu Anicet Oura kuna hatihati akaondoka Simba. Kwa hiyo Simba wameamua kujidefense mapema kana kwamba inapotokea mchezaji huyo akaondoka, yes, anaweza akaja akawasaidia, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwenye speed ana speed, kwenye chenga na chenga, lakini kwenye uwezo mkubwa kutengeneza nafasi kama hivyo ambavyo msimu uliomalizika ameweza ku create chance 6, sio haba kwa winga, kwa sababu inapokuja swala la kufunga it's not kana kwamba ni lazima afunge, kwa sababu hachezi kwenye position ambayo inamlazimisha yeye kufunga zaidi. Nafasi yake yeye inamlazimisha kwenye kutengeneza nafasi, and of course ameweza kutengeneza nafasi 6. Kwa unakuja kuona ni mtu ambaye ataendana na falsafa ya Simba kwa sababu kasi na mashambulizi ya kushtukiza, uhusiano wa kocha, kwa sababu usajili wake umependekezwa kwa kiasi kikubwa na kocha mkuu wa Simba Sports Club Steven Barker, kama na kwamba anamfahamu vizuri, anajua ni nyakati gani anaweza akamtumia mchezaji. Hivi ndivyo vitu ambavyo timu nyingi ambazo zimeendelea Ulaya huwa zinafanya ama zimekuwa zikiruhusu mwalimu anakwenda kujoin team, anakwenda na wachezaji wake ambaye anaamini wanaweza wakamsaidia. So far kwa Steven Barker kumpata Keletso ni mchezaji ambaye anamjua na uwezo wake anaweza akautumia ama anaweza akawasaidia kwenye nyakati gani, kwenye kutengeneza vipi. Binafsi mimi naona ni mchezaji ambaye Simba hawatojutia kuwa naye. Wasiende kutazama msimu waliokuwa nao Sekhukhune United 2026 25 26 ambao umemalizika akimaliza na assist 6 pasipokuwa na bao so far. Msimu huu anaweza akawa na msimu mwingine tofauti na ukawa bora kama ilivyokuwa kwa msimu 2024 25. Kwa hiyo siku zote takwimu huwa zinambeba mchezaji kwenye dirisha la usajili, lakini mwalimu anayemsajili mchezaji anaweza akamwamini mchezaji pasipokuwa hajacheza msimu mzima, lakini anajua namna gani ya kwenda kumtumia. Kwa sababu kubwa ya hata kuona Keletso amekwenda Simba ni kwa sababu ya ushawishi wa Steven Barker na aina falsafa ya Simba na ataenda kutumika kwenye engo gani. Ni ngumu sana kuchukua mchezaji ambaye takwimu zake ziko down and then ukaenda kuamini kana kwamba anaweza akakupa matokeo ambayo yatakuwa ni bora zaidi. So Simba Sports Club wamepata mchezaji mzuri.